شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي Allah فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا Allah وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في Allah حق جهاده حتى أتاه اليقين.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
اللهم صل على Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب Allah تعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى Allah عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tuko kwenye ukurasa nambari 167 kwenye kitabu Ahkaamul-Janaaiz. Tuliwacha nambari 114 kwa mujibu wa kitabu hapo juu kabisa kwenye ukurasa huo, tukasema kwamba wayambaghi ijtinabu amraini, na inatakikana wakati wa taazia yule anayeendewa au yule anayekwenda wanatakiwa wajiepushe na mambo mawili wasiyafanye. Wa in tatabaa an-nasu alayhima, hata kama watu wengi ndio wanafuata kufanya mambo hayo, mpaka imekuwa sasa ni mazungumzo ambayo yataonekana kama ni ya ajabu na itaonekana kwamba itakuwaje, na wengine wafike kusema kwamba aliyekufa kwa ni kuku na mbuzi, kafa binadamu bwana. Lakini kwa hakika hayo ni mambo mawili ambayo hayamo kisheria, itakikana kuepukwa. Alifun, tukasema ya kwanza, alifun alijtimau, ni kukusanyika watu waliofiliwa, litaaziyati, kwa ajili ya kuwasubiri watu kuja kuwapa ile mikono taazia. Kukusanyika huku fi makanin khasin, katika pahala maalum, pahala maksus, wamekaa kitako, wanangojea watu watakuja kwa ajili ya kuwaazi. Hilo jambo halifai kisheria. Pahala maksusi kadari, kama kwenye nyumba au almaqbara, au wengine hubaki makaburini pale, maiti shazikwa, wanajipanga wafiwa wote, ili apite mtu mmoja mmoja pale kuwaazi. Si mambo ambayo yamo katika sheria ya kidini. Au almasjid, au wengine huenda zao msikitini wakakaa kitako, na watu watakuja mmoja mmoja kuja kuwaazi. Baun, jambo la pili ambalo liepukwe, itikhadhu ahlul mayiti, ni kutengeneza watu wa maiti, wale wafiwa wale, kufanya at'am, chakula, lidiyafati alwaridina lilazai, kwa ajili ya kuwakirimu ugeni wale wanaokuja kuwaazi. Si kama chakula kile wanajipikia wenyewe wale tu, bali special kwa ajili ya wageni we. Jambo hili vile vile, ingawa watu ndio wamelizoea, ndio jambo ambalo la kawaida, na kulisema kwa hakika mtu pengine atapambana na ugomvi mkubwa nyumbani, na huenda akatolewa maneno makali na kutishiwa kuachiwa radhi na hivi na hivi, lakini kwa hakika haya mambo kisheria hayapo. Hatakiwi mfiwa kwa kirimu ugeni wanaokuja kumwazi abadan, bali wao wanaokuja kumwazi ilielekea zaidi walete wao chakula, wafiwa wasipike kitu siku ile. Wadhalika, na habari hiyo dalili yake lihadithi Jarir ibn Abdullah al-Bajali radhiyallahu anhu qal, Mwenyezi Mungu amwiradhi amesema, kunna, tulikuwa sisi masahaba wa Mtume, naudu, tunahisabia, wa fi riwayatin nara, na katika masimulizi mengine badili ya neno naudu imekuja nara, tulikuwa sisi tunaona au tunahisabu alijtimaa ila ahli almayiti, kujikusanya watu Watu waliofiwa, wa sani'ati ta'ami, na kutengenezwa chakula, baada dafnihi, baada ya kuzikwa maiti yule, minan niyaha, tulikuwa sisi tunaona au tunahesabu kufanya hivyo ni namna ya maombolezo ambayo sheria ya Kiislamu imepiga vita vikali maombolezo, ingawa dunia nzima ni jambo la kawaida kuomboleza, na watatangaza hasa watu wazi wazi kutakuwa na maombolezo kwa muda siku 3, kwa muda siku 10. Kitu maombolezo katika Uislamu imepigwa vita mno, haitakiwi neno kuomboleza. Hadithi hiyo akhrajahu Ahmad, ameitoa Ahmad wa Ibn Majah, wa riwayatu al-ukhra, na riwaya nyingine lahu ni yake yeye huyo Ibn Majah, wa isnaduhu sahihun, na mategemezi yake hadithi ni sahihi, ala sharti shaykhaini, juu ya sharti walioiweka mashekhe wawili Bukhari na Muslim juu ya kusahihi kwake hadithi hii. Wa sahahahu an-Nawawi, na vile vile Imamu an-Nawawi ameisahihisha hadithi hii, wal Busiri, na vile vile Busiri ameisahihisha fi Zawaidi, kwenye kitabu Az-Zawaid. Tulifikia hapo kwa hakika, darasa iliyomalizika nyuma, na hivi sasa tunaingia katika nukta nambari 115. Nambari 115, badili ya kuwa hayo hayafai, wa innama sunnatu, kwa hakika mwendo wa Mtume, an yasnaa aqrabai almayiti, ni kutengeneza wale jamaa wa karibu na maiti, wajiranuhu, na majirani zake maiti yule, watengeneze wao, li ahli almayiti, kuwatengenezea watu wa maiti, taaman, chakula. Hiyo ndio mwendo wa Mtume. Jamaa wa maiti ndio watakaoleta chakula pale nyumbani siku ile, au majirani au marafiki wa hisani, kama kuna wanafunzi, kama kuna mashehe wao, kama kuna nani wao, yoyote yule ambaye anamhusu mtu aliyefiwa kwa namna mojawapo katika njia ya mahusiano, basi yeye ndiye anastahiki kupeleka chakula pale. Huyu kachukua ahadi kwamba mimi ni chakula cha asubuhi, na wale wengine wanasema mchana tutakuwa sisi, na wengine wanasema kwamba jioni tutakuwa sisi, tutaleta hapa kwa muda wa siku kadhaa, pasifuke moshi hapa, msihangaike kupika chochote nyinyi, mtaletewa tu. Huo hasa ndiyo mwendo wa Mtume kwa hakika, na sio waruke roho waliofiwa baada ya msiba uliowapata, halafu tena wahangaike na kufikiria vile vile watawakirimu vipi wageni wao wanaokuja kuwaasi, hatimaye waingie kwenye madeni na idhara. Hayo kwa hakika si mambo ya Kiislamu. Tena chakula hicho kitakachotengenezwa kwa watu wa maiti, yushbi'uhum, isiwe ni chakula matayasara tu ya kuwadanganya roho, cha kuwashibisha shibe yao ya kawaida. Ni chakula ambacho yushbi'uhum, cha kuwashibisha, si chakula cha kuondoa njiani tu alimradi mtu ambaye kapeleka. La, ikiwa nyumba ile kuna familia ya watu 10, basi chakula cha watu 10 kiliwe, cha kuwashibisha watu 10. Isiwe kuna watu 10 kikapelekwa cha watu wawili peke yao, itakuwa haifai. Lihadithi Abdullah ibn Ja'far, haya yanathibitishwa na hadithi ya Sayyidina Abdullah ibn Ja'far radhiyallahu anhu qal, radha Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, ambaye kasema lamma jaa na'yu Ja'far, wakati yalipokuja matangazo ya kifo cha Ja'fari, hina kutila, wakati alipouawa. Tumetaja vita vya Mu'ta, aliyeuawa Ja'far ni mwanzo kabisa kuuawa, kama Mtume alivyoagizia, akiuawa Ja'fari bendera aikamate mtu fulani, akiuawa nani, namna kama hiyo, waliuawa moja baada ya mmoja hawa. Basi lamma jaa na'yu Ja'far, ilipokuja habari ya kifo cha Ja'fari, hina kutila, wakati alipouawa, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alisema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, isna'u, haya Waislamu na kuamrisheni, fanyeni liali Ja'farin ta'aman, kwa watu wa Ja'fari chakula leo, wasipike wao, yatosha hilo jambo lilowapata gumu mno zito.
Wasiwe tena na fikira nyingine tena kutafuta batata na vitunguu na nyama kilo ngapi. Wao sio siku yao kupika ile. Isna'u li ali Ja'farin ta'ama, wafanyieni watu wa Jaafar chakula. Faqad atahum, kwani kwa hakika limewafikia wao amrun, jambo yushghiluhum, la kuwashughulisha. Bila shaka anashughulika mtu kwa kifo, roho inamruka, anababaika, anachanganyikiwa. Hata wale ambao walikuwa ni wa mbele kabisa kuwapa habari atawasahau wote. Tahamaki atakumbukia baadaye kwamba fulani sikumwambia, fulani sikumwambia. Anababaika, anaruka roho, anachanganyikiwa kiasi cha kusahau mpaka swala ya fardhi vile vile. Anasahau mtu kwa kifo. Nashtukia baadaye, du, sikuswali ya dhuhuri, swala asiri, anakwenda mbio. Maiti yuko ndani ya kitanda, si mchezo, ni pale pagumu sana hapo, hususan pale anapotokezea maiti ya fajatan, ya ghafula, yale ambayo unayakadiria mgonjwa yuko taabani kwa muda siku 3 4 5 6, hana kauli tena, mtu mzima sana, kidogo afadhali unakadiria wakati wote safari itakuwa tayari, pengine unajiandaa kabisa, mnapanga kabisa na watu, mambo yakitokezea tufanyeje. Lakini pale linapokuja janga la ghafla, hukulitegemea, hukulalia kuamkia, unakuja kuitwa ghafla pahala hivi nyumbani, unaitwa na ukifika kule kwamba ni msiba wa ghafla pale, kwa hakika mtu akili inamruka. Au atahum ma yushghiluhum, au riwaya nyingine imesema badili ya faqad atahum amrun yushghiluhum, riwaya nyingine imekuja Mtume akasema atahum ma yushghiluhum, badili ya amrun imekuja ma, yamewafikia wao mambo ya kuwashughulisha au jambo la kuwashughulisha, yote sawa sawa. Hadithi hii masnadi yake akhrajahu Abu Daud wa Tirmidhi, ameitoa Abu Daud na Tirmidhi, wa hasanahu Tirmidhi akaitaja kuwa ni hadithi nzuri katika mategemezi, wa Ibn Majah na Ibn Majah vile vile, wa kadha Shafi'i, hata vile vile Imam Shafi ameitaja hadithi hii fil Umm, ndani ya kitabu chake kikubwa Imam Shafi Umm, imo hadithi hii. Na watu wanaojinasibu kwamba wao ni majemedari manahoza kumlinda Imam Shafi, basi wao walikuwa wawe mbele kabisa katika kuhimiza haya na kuyafanya na kuyatolea mfano. Lakini hatimaye kwa bahati mbaya watu wanaofuata madhehebu hayo ya bwana mkubwa huyo imekuwa wao ndio wa mwanzo kumpiga vita imamu wao na kushajiisha na kusema kwamba hii ni sadaka ya maiti. Kwa ni sadaka ina ubaya gani? Si sadaka ile, abadan, si sadaka. Hakuna sadaka ambayo haitolewi mpaka afe mtu, si sadaka. Ina sababu maalumu hiyo, si sadaka kabisa. Na huenda na ndivyo inavyokuwa mara nyingi, zikatumika fedha maalum za warithi wa maiti kufanyiwa yale, hayafai. Fedha zile kwa hakika wanastahiki zaidi wenyewe warithi, bali madeni yake maiti ni bora zaidi kuyashughulikia kuliko mambo yale ya kutayarishia vyakula fedha zile. Na kama si fedha za maiti, wao wafiwa wana haki zaidi kuulizia madeni ya maiti kabla hawajaanza kukirimu watu vyakula na kupoteza gharama nyingi, kwani mtu wao atakuwa stranded, atazuiliwa, mahbus, haendi kupumzika katika raudhatu min riyadil janna, wala haingii pahala popote pale isipokuwa madeni yake yalipiwe, hata kama atakuwa nani yeye, na awe ameuawa kwenye jihadi inshallah, basi amekuwa stranded, haondoki mpaka madeni yake yamalizwe kulipwa. Na huku watu pengine washastarehe, washafanya tatu, washafanya na 40, na wanaendelea kufanya na hauli kila mwaka. Mtu wao amekuwa stranded, hajaondoka bado pahala maalum, anadaiwa sana, na pengine in millions, si kwa malaki wala kwa nini, mamilioni pengine amekwama pahala, na watu wake ni kwamba wanatanaam. Huo ndio msiba mkubwa mno anaopambana nao Muislamu baada ya kufa kwake. Kwa hakika msiba mkubwa mno. Na mwenyewe marehemu huwa anawaambia watu wake, lakini hawasikii tena. Huwa anawaambia tokea yuko kitandani pale, na hata anapotoka jeneza lake linapotolewa kupelekwa kuswaliwa, huwa anawaambia watu wake. Anawaambia nini? Ya abnai, ya ahli, enyi wanangu na enyi watu wangu, la talabanna bikum dunya kama laibat bi, isikuchezeeni na nyinyi dunia kama ilivyonichezea mimi. Mwenzenu imenichezea dunia. Imenichezea vipi?
Laqad jama'tu almala min hillihi wa haramihi, mwenzenu nimekusanya mali kutoka katika haramu zake na halali zake, imechanganya mimi, sikujali wakati ule. Na sasa mali hiyo wataraktuhu fikum, nimeiacha kwenu nyinyi. Wasausalu anhu wahdi amama Allah, na ninakwenda kuulizwa peke yangu, nyinyi hammo mbele ya Mwenyezi Mungu. Labda na nyinyi mtapokuja huku vile vile mtaulizwa upande wenu, lakini kwa sasa ni peke yangu ninasakamwa, nyinyi mnastarehe huko, mimi nasakamwa peke yangu huko. Anazungumza nao watu wake, lakini hawasikii maskini wakati ule. Wao wamo katika vilio vyao na maombolezo yao na kupanga mipango ya maakulati, deni la mwenzi wao hawashughulikii. Na wakati anatoka jeneza lake lile, ya ahli ya abnai la talabannakum dunya, tena wengine kwa majina yao, we mwanangu mkubwa, wewe ndo mkubwa, we ndo kiongozi hapo, la talabanna bikum dunya, dunia isikuchezeeni, kama laibat bi, kama ilivyonichezea mimi mwenzenu, lakad jama'tu almala, nimeikusanya mali, min hillihi wa haramihi, kutoka kwenye halali yake na haramu yake, wataraktuhu fikum, na nimeiwacha kati yenu mali hiyo, wasausalu anhu wahdi amama Allahi, na ninakwenda kuulizwa peke yangu mbele ya Mwenyezi Mungu, isikuchezeni mali. Basi Shafi ameitaja hadithi hii kwenye Umm, wa Daraqutni ameitaja hadithi hii, wal Hakim wal Baihaqi wa Ahmad, wa qala al Hakim, na akasema Imamu Hakim haya yafuatayo. Akasema Hakim, sahihul isnadi, hadithi hii ni yenye mategemezi sahihi. Wawafaqahu Dhahabi, na ameiwafiki vile vile Imamu Dhahabi, wasahahahu Ibn Sakani aidan, na akaisahisha Ibn Sakan vile vile, kama fi talkhis, kama ilivyotajwa hayo kwenye kitabu At-Talkhis. Wa huwa indi, na anasema vile vile huyo huyo Hakim, nayo kwangu mimi hasanun, ni nzuri, kama qala Tirmidhi, kama alivyosema Tirmidhi. Fa inna lahu shahidan, kwa sababu hadithi yenyewe ina ushahidi, min hadithi Asmaa binti Umais, kutokana na hadithi nyingine ya bibi Asmaa binti Umais. Waqad bayantu dhalika. Hapana, maneno haya sasa anayasema Albani na sio Hakim tena, kwa sababu aliandika kitabu hichi Ta'liqat al-Jihadi ni yeye Albani. Kwa hivyo wa huwa indi, maneno haya kuanzia hapa sasa ni Albani, nayo hadithi hii mbele yangu mimi hadithun hasanun, ni hadithi nzuri kabisa, kama qala Tirmidhi, kama alivyosema Imam Tirmidhi. Fa inna lahu shahidan, kwa sababu hadithi hii ina ushahidi mwingine, min hadithi Asmaa binti Umais, kutokana na hadithi ya bibi Asmaa binti Umais. Wa qad bayantu dhalika, na mimi nimebainisha hayo, fi ta'liqat al-Jihadi, kwenye kitabu Ta'liqat al-Jihadi. Wa qad kanat Aishatu, na kwa hakika alikuwa mama Aisha radhiyallahu anha, ta'muru bitalbin, anaamrisha papikwe shurba. Shurba, kinywaji hichi kwa jina shurba, watu wengine ni kitu ambacho hawakifahamu, kigeni kwao, lakini kwa jamaa wa kabila la Kihadhrami ni kinywaji mashuhuri sana hicho shurba, wanakitumia sana, na wakati wa zama za Mtume kikitumika sana. Kinapikiwa mchanganyiko wa ngano pamoja na makapi na nyama hutiwa ndani yake, na viko vitu vingine vya kiungo viungo, uzile nini nini. Ni kinywaji kizuri sana cha siha na kina siri kubwa nyingine ndani ya moyo. Bibi Aisha akiamrisha panapotokezea msiba, anaamrisha bitalbin, papikwe shurba lilmaridhi, kwa ajili ya mgonjwa anapoumwa, anasema mpikieni shurba jamaa, mmemjaribia shurba huyu, mbona yuko weak namna kama hii, fanyeni shurba. Shurba hiyo inakwenda ndani ya mafupa na inasafiri ndani ya damu na inakwenda mpaka kwenye moyo. Shurba kwa jamaa wa Kihadhrami, jamaa wa Kishiri, angelikuwa rafiki yangu hapa mzee wangu Sheikh Alizaga, angeniambia naam, naijua shurba, maana yeye Hadhrami, najua vizuri yeye. Na ni kitu ambacho hawakikosi mwezi wa Ramadhani, hicho kinakuwa number 1 magharibi pale, mtu anapata number 1, kitu cha mwanzo kabisa baada ya tende hivi shurba, na pengine kwanza ndio hiyo hiyo, alafu baada ya kuna tatawehe tena ndo anapata futari yake barabara.
Lakini kwanza pale anakuwa anatumia shurba tu kwa ajili ya stamina tumboni pale. Bibi Aisha akiamrisha patengenezwe shurba lilmaridhi, kwa ajili ya mgonjwa, walilmahzuni, na kwa mtu mwenye huzuni vile vile, ambaye huzuni hiyo kaipata, ala alhaliki, juu ya mtu aliyekufa anahuzunika, basi shurba itaondosha huzuni, maana maajabu yake inakwenda mpaka kwenye moyo, inafanya kazi yake. Watakul, na akisema mama Aisha kwamba inni sami'tu rasulallahi, mimi nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, ndo maana nikaamrisha hivi. Nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu yakul, anasema hivi, wa inna talbinata, na kwa hakika kinywaji hichi shurba, tajumu fuada almaridhi, tajumu ay turihuhu, kinastarehesha kinapumzisha kifua cha mgonjwa ambaye pengine anasumbuliwa na maradhi kucha halali. Basi akipatiwa shurba atapata japo kuwa nusu saa au saa nzima ya kupumua kidogo, na hatimaye ataanza kuonekana ana recover kwa spidi kubwa sana mgonjwa. Ngano hiyo kwa njia ya kinywaji, kama hawezi kuchakua chakua, na kama anaweza kuchakua chakua, ifanywe iliyogandaganda boko boko, ina mambo makubwa, inakwenda kwenye mifupa. Ni kinywaji ambacho au kilaji, chakula ambacho upesi upesi mgonjwa anarecover hali yake, si hainaingia kwa nguvu. Bibi Aisha sasa, nimemsikia mtume mimi, sami'tu Rasulullahi, nimemsikia mtume yakul, akisema inna talbinata, hakika kinywaji cha shurba, tajumu fuada almaridhi, kinapumzisha kinastarehesha kifua cha mgonjwa, watudhhibu bibadhi alhuzni, na kinaondosha kinywaji hichi baadhi ya huzuni. Kila chakula kina siri yake na mambo yake na manufaa yake na vitamin zake. Wataalamu waliostadi mambo ya vyakula wanajua sana mambo hayo, hususan madaktari wanaelewa vizuri mambo hayo. Atakwambia sasa, wewe kwa sasa itabidi upate kitu kadha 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 kadha, na avoid, epukana kitu kadha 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 kadha, kwako ni sumu. Atakwambia sasa vyakula vyote vya mafuta mafuta havikufai kwa hii yellow fever iliyokuwa ndama wewe vibaya sana, upate vitu maji maji sasa, ili uchuje itoke hii fats nyingi imeingia, na ukifanya mchezo sasa kidney yako itaharibika, itaungua. Upesi upesi, epukana na fats. Wataalamu katika waganga hawa wanajua faida ya vyakula hivi. Mwenyezi Mungu kila ration, kila riziki ameiwekea faida zake, inakwenda kufanya kazi huko inakokwenda. Tayib, hadithi hii akhrajahu al-Bukhari, ameitoa Bukhari, wal-lafdhu lahu, na tamko hili hapa lilokuja lake Bukhari, wa Muslim vile vile kaitoa hadithi, wal Baihaqi wa Ahmad, na hata Ahmad vile vile. Hapa chini kwenye nambari 1 hii tuliposema maana ya tajumu turihuhu, anaifasiri hii talbina wa talbina, na hichi kinywaji talbina tumekiita shurba. Hii kwa hakika hasaun, hasaun ni kinywaji hichi yu'malu, kinatengenezwa min daqiqin, kutokana na ngano au nukhala au makapi ya ngano, hayatupu yale, yana mambo maalum. Wa rubbama, na huenda wakati mwingine, juila fiha asalun, ikatiwa ndani yake na asali kidogo kwa kiwango kadhaa. Basi hapo inapotiwa asali, hapo ndo mambo yamekuwa mjarabu zaidi, namfaa sana mgonjwa, namfaa sana mwenye huzuni. Maana Mwenyezi Mungu anazungumza kuhusu asali, wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma yu'rishun wa mimma ya'rishun thumma kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanu fihi shifaa'un linnasi, kinatoka baada ya nyuki kufanya kazi ile kinywaji ambacho ndani yake ni dawa kwa watu binadamu, kinywaji ambacho kimetofautiana rangi zake. Kuna asali nyeusi tititi, nyingine manjano manjano, nyingine nyekundu nyekundu. Alimradi fihi, ndani yake shifaun linnasi, mna dawa nyingi sana kwa ajili ya watu. Hata kuondoa huzuni vile vile asali inaondoa huzuni, maana inafanya kazi kwenye moyo na damu. Na binadamu wakati damu yake inapokuwa ndogo ndogo, mara moja anapambana na maradhi, mpaka maradhi ya wasiwasi.
Vitisho, kushtuka shtuka, mwepesi, anaanguka safura. Na asali ikiingia mwilini, damu hiyo tayari inachangamka, inaingia kwa wingi sana damu ndani ya mwili ikiwa mtu apiga asali. Na kwa hakika ni wasia hasa mtu asikose asali nyumbani kwake akiba, na pengine kama siku zitaruhusu, siku za baridi baridi, basi chupa moja kila mwezi inakwenda, lazima imalize. Wakati mwingine apige asubuhi, pengine usiku, akiweza tupu tupu kuinywa na kuchanganya na yai bichi kama ataweza, haone kichefuchefu, oho, hapo ndo kaipata vizuri sana. Lakini iwe ni ile asali yenyewe ya nyuki, isiwe ya miwa ya dudu gani na nini na nini, hapana, iwe ni ile pure. Na hasa akiipata kutoka katika miti kama mikarafuu na miembe hivi, oho, ameipata nzuri zaidi. Na nambari mbili vile vile pale tulipotaja masnadi, kuna nambari mbili imewekwa, anasema qala al-Imam Shafi'i, amesema Imam Shafi fil Ummi, kwenye kitabu chake Al-Ummu, jalada la mwanzo juzuu ya kwanza, yani katika ukurasa nambari 247, amesema uhibbu, mimi ninapenda. Imam Shafi anapenda na wafuasi wake lazima wapende vile vile, kama wanampenda kweli Shafi. Anasema Shafi, wa uhibbu, na ninapenda mimi jirana almayiti, wale jirani wa maiti wale, au dhil qaraba, au watu waliomhusu maiti yule, an ya'malu li ahli almayiti, watengeneze kwa watu wa maiti, fi yaumi yamutu, katika siku anayokufa mtu wao, wa lailatihi, na usiku wake, yani mchana wake na usiku wake. Napenda mimi majirani na watu wa maiti wafanye taaman, chakula, yushbi'uhum, cha kuwashibisha watu wa nyumba ile kwa siku ile. Anasema Shafi, napenda hayo mimi kwa hakika, na mtu anaonipenda mimi afuate mwendo wangu huo, badili ya kwenda kujikusanya wale jamaa wa maiti pale kujilaza chungu nzima, wakaacha waume zao, wakaacha shughuli zao, wakajikusanya pale kuwa ni mzigo mkubwa kwa ajili ya watu. Watu wachangishana pale, wakiamka asubuhi watakula, jioni watakula, mchana watakula, ndo wapo pale hawaondoki. Badili ya kwenda kujikusanya pale vile, kwa hakika ilikuwa wao ndo wapeleke. Na hayo anayapenda sana kiongozi wa madhehebu ya Kishafii, Imam Shafi rahimahullah. Anasema sababu yake, fa inna dhalika sunnatun, napenda kwa sababu ndio mwendo wa Mtume, ndio maana nikapenda, napenda kwamba watu wapeleke chakula kwa ile maiti, kwa jamaa wa maiti, kwa sababu huu ndio mwenendo wa kufuatwa. Wa dhikrun karimun, na vile vile huu ni utajo mtukufu, mtu kutajika kama mambo haya. Wa dhikrun, na ni mawaidha vile vile tukufu sana hayo. Wa huwa min fi'li ahli alkhairi, na hichi ni kitendo ambacho wanatakiwa wafanye watu wa kheri. Kama watajihesabu watu wa shari, basi na wewe ndio kajikusanye kwa mfiwa, wakamvizie wao awapikie, ikiwa watu wa shari. Lakini kama watu wa kheri, basi wampelekee. Anasema wa huwa min fi'li ahli alkhairi qablina wa ba'dina, na hichi ni kitendo cha watu wa kheri tokea kabla yetu sisi na baada yetu sisi vile vile. Huu ni mwenendo wa watu wa kheri wanafanya hivi. Wa adhanu al-isha biidhnillah. Hayo Imam Shafi. Thumma saqa alhaditha, kisha akaichunga hadithi iwe ni ushahidi wake anayosema kwamba hii ni sunna, akaichunga na hadithi Imam Shafi almadhkura, iliyotajwa hapo juu, an Abdullah ibn Jaafar, hadithi ambayo ni kutokana na Abdullah bin Jaafar. Akaweka Imam Shafi kwamba hii ndiyo proof yangu mimi kuwa kufanya hivi ndiyo mwendo wa Mtume. Akaiweka hadithi ile pale pale kwa ushahidi wangu ni huu. Tukitoka hapo tunaingia katika nambari ya 116. Tuko sasa kwenye ukurasa nambari 168 kwa mujibu wa kitabu, na nambari nukta yetu sasa ni 116. Anasema wayustahabu, na inapendezesha kisheria au inasuniwa. Neno yustahabu ni masnun, inasuniwa au inapendezeshwa, ni jambo jema sana. Mashu ra'si liyatim, kukipangusa kichwa cha mtoto yatima. Na tumemtaja yatima kwamba ni mtu aliyefiwa na baba yake na umri wake kabla ya kubale, ndo anaitwa yatima katika binadamu. Ama upande wa wanyama Ni mnyama aliyefiwa na mama yake ndio yatima. Kibinadamu aliondokewa na baba yake, na akiwa bado hajabale, akishabale basi uyatima basi mshamtoka. Wayustahabu, na inasuniwa mashu ra'si lyatimi, kukipangusa kichwa cha mtoto yatima, wa ikramuhu, na kumtukuza na kumheshimu, asijione mnyonge, ahisi kwamba bado ninao watu mimi, pengine hivi sasa awe anaona kwamba kuliko hata yule baba yangu hivyo, yule baba yangu kidogo akinipuuza puuza, sasa nina mambo makubwa sana mimi, watu wananithamini sasa kuliko baba yangu. Sasa anajihisi kwamba kuna watu wanampenda sana, wanamshughulikia sana, na ni sunna kumkamata kichwa chake kwa njia
Katika vita vya Muta, Jaafar ibn Abi Talib, mwanawe huyo Abdullah bin Jaafar anasimulia, qal, amesema walau raaitani, laiti ungeniona mimi, wa Qitham, pamoja na ndugu yangu Qitham, wa Ubaidillah ibn Abbasi, na mtoto mwingine mwenzetu watatu tulikuwa Ubaidillah ibn Abbasi. Huyu Ubaidillah ibn Abbasi alikuwa wao hawa wawili, baina ya huyu Abdullah bin Jaafar na Qitham bin Jaafar na Ubaidillah ibn Abbas. Anasema laiti ungeniona mimi na wenzangu wawili hawa, wa nahnu sibyanun nal'abu, wakati huo ni watoto wadogo, tuko uwanjani tunacheza, hatuyajua kidunia iliyotokezea bwana. Kumbe fadha kauawa katika vita vya Muta, kauawa vibaya mno, kikatili na kishujaa kwa upande wa Kiislamu. Maana mkono umetoka wa kulia amekamata flag ya Kiislamu upande wa kushoto, umetoka wa kushoto kakamata kwa meno, hatimaye kichwa kimetolewa, bendera iko chini. Na Mtume kaiagiza mapema, akiuawa Jaafar bendera akamate fulani, akiuawa fulani akamate fulani. Bas idh, wakati tuko nje tunacheza, wadogo sana sisi, mara nabii kutahamaki, akapita mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama ala dabbatin, akiwa juu ya mnyama wake ngamia. Faqala, Mtume akasema, irfa'u hadha ilayya, ninyanyulieni huyu mtoto kwangu mimi hapa juu ya ngamia, muniletee hapa. Masahaba wakanibeba. Qala, anasema Abdullah bin Jaafar, fahamalani amamahu, mtume akaniweka mbele yake pale kwenye ngamia. Sisi wadogo hatujui aliyopo duniani, watu wanajua nini kimetokea. Waqala liqithama, na kisha akasema kwa yule ndugu yangu Qithama, irfa'u hadha ilayya, ninyanyulieni na hichi vile vile kitoto kwangu kije. Fahamalahu waraahu, Qitham akamweka nyuma yake mtume kwenye ngamia pale, mimi niko mbele yake, Qitham yuko nyuma yake. Wakana Ubaidullah, na alikuwa yule mwenzetu watatu Ubaidullah ibn Abbas, yule yeye ni ndugu yake Abdullah bin Abbas, alikuwa ahabba ila Abbas, anapendezwa zaidi kwa bwana Abbasi ambaye ni ammi yake mtume. Alikuwa mtoto wake yule Ubaidullah ibn Abbas yule anampenda zaidi min Qitham, kuliko hata Qitham na mimi. Bwana mtume kwa ule uyatima wetu, famastaha min ammihi, hakustahi chochote pale kwa ammi yake, an hamala Qithaman wa tarakahu, kumchukua Qitham na mimi kwa wakati ule alimwacha kwanza Ubaidullah ibn Abbas chini. Si kumdhalilisha, bali ni kuonyesha kwamba anataka kuondosha unyonge kwa mayatima. Liko jambo kubwa limewapata la kufa kwa baba yao. Ninyanyulieni watoto hawa wawili, mleteni juu hapa. Ana jambo maalum mtume atakulifanya pale. Kwa hivyo qala, anasema thumma masaha, kisha akapangusa bwana mtume Sallallahu alayhi wasallama raasi, kichwa changu mimi, thalathan, mara tatu. Waqala kullama masaha, na akawa kila anapopangusa husema maneno yafuatayo, nimehifadhi mpaka leo nayajua. Anapangusa kichwa ngamia, tumekaa pale, ananipangusa kichwa hivi, huku ana maneno yake Mtume anayasema. Anasema nini? Allahumma, e Mwenyezi Mungu, ukhluf Ja'faran, muweke mtu mwingine wa kushika nafasi ya Jaafar kwa vitoto hivi, muweke mtu mwingine mwenye kuwatizama hawa. Ukhluf Ja'faran, muweke khalifa wa Jaafari fi waladihi, kuhusu hawa wanawe. Qala, anasema qultu li Abdillahi. Hii qala ya hapa yaonekana kuwa ni mtu mwingine mbali ambaye hakutajwa katika hadithi, yawezekana ni Abbasi, yawezekana mtoto mwingine katika ndugu zake wale. Qala, akasema qultu li Abdillahi, nikasema kumwambia Abdallah, ma faala Qitham, huyu Qitham kwani kafanyaje? Kwani nikaa hivi hapa mtume kafanya hivi, kawachukua akawabeba anapangusa, kwani kumetokea nini? Yaonekana kama mtu alikuwa hajui kumetokea nini. Qala, mtume akajibu, istashhada, baba yao amepata certificate ya ushahidi, ameuawa katika vita vya Muta. Ala, ndiyo maana anasema mtume kwamba awekwe mtu nyuma yake wa kushika nafasi. Qala qultu, nikasema Allahu a'lamu wa rasuluhu, Mwenyezi Mungu ndo ajuaye na mtume wake, bil khabari, kwa habari hiyo. Qala, mtume akajibu, ajal, ndivyo ilivyotokezea hivyo mwanangu, ndivyo ilivyotokezea hivyo. Baba yenu amefariki, baba yenu ameuawa, hakufariki tu, ameuawa katika vita vya Muta. Hadithi hii akhrajahu Ahmad. Basi hivi ndivyo yatima anavyolelewa, hususan siku za mwanzo zile baada ya kuondokewa na mzee wake. Watokezee watu wampanguse kichwa, na huku wanamwombea dua yatima yule, atokee mtu wa kuzuia nafasi ya baba yao kwa maisha yao, watoto, ilmu yao, nguo zao, chakula chao kiwe kama kawaida au kuzidi kuliko wakati alipokuwa baba yao hai. Akhrajahu Ahmad, hadithi ameitoa Ahmad. Wasiyaku lahu, na ule mtiririko wa maneno umeletwa na yeye Ahmad, wal Hakim pia, wal Baihaqi, wa isnaduhu hasanun, na mategemezi yake ni mazuri. Waqala al Hakim, na akasema Hakim, sahihun, ni hadithi sahihi. Wa wafaqahu adh-Dhahabi, na ameiwafiki Imamu Dhahabi. Tukitoka katika nukta nambari 116 tunaingia 117, ukurasa huo huo wa kitabu 167 na 68. Anasema sasa, ma yantafi'u bihi almayitu, mambo gani ambayo ananufaika nayo maiti? Kuna mambo ambayo maiti yanamnufaisha, naam, na kuna mengine watu watapoteza wakati bure, maiti hanufaiki nayo hata akifanyaje. Ma yanfa'u bihi almayitu, yale ambayo ananufaika nayo mambo hayo maiti. Wayantafi'u almayitu, na ananufaika maiti min amali, kutokana na kitendo kilichofanywa ghairihi, na mwinginewe. Lakini mambo maalum, sio kila jambo akifanya mtu mwingine maiti atanufaika nalo. Biumuri, mambo maalum kutokana na dalili za kisheria zilizokuja. Mambo yenyewe ni kama yafuatavyo. Awalan, la mwanzo, duaul muslimi lahu, ni dua ya muislamu kwa maiti huyo. Muislamu yoyote akiomba dua kwa maiti, naam, maiti ananufaika nayo, ikiwa alikuwa ni muislamu kweli maiti wenyewe. Lakini na maana ya kuwa muislamu kweli, alikuwa ni muislamu, sio jina lake muislamu, bali alikuwa ni muislamu mtekelezaji wa amali. Ataingia katika dua zinazoombwa na Waislamu. Wakisema Waislamu, Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat, naam, ataingia. Maana pale panaombwa maghfira kwa waumini wanaume na waumini wanawake, waislamu wanaume, waislamu wanawake, tokea waliokuwa hai hata waliokufa. Basi kila aliyekuwa muislamu pale anaingia katika msamaha ule ambao unaombwa na waislamu wenziwe. La kwanza, duaul muslimi lahu, ni dua ya muislamu kumwombea maiti huyo, idha tawaffarat fihi shurutul qubul. Lakini atanufaika na dua hii maiti muislamu ikiwa tawaffarat fihi shurutul qubuli, zimethibiti ndani yake sharti za kukubaliwa hizo dua zenyewe.
Yategemea hao Waislamu wenyewe wanaomba ni Waislamu gani, wanaimba nyimbo tu, wanajisemea tu, na pengine vinanda viko nyuma yao, na pengine mwanamke ndo aliopewa hizo abiati, kwapa zake ziko nje na mashaari ameyatia dawa na kapendeza, ana podari nyekundu, wanja kaupaka macho, macho kayapaka wanja, wanja umekolea, yuko kadamnasi. Inna Allaha ma'a sabirina, inna Allaha ma'a sabirina. Ala, huyu Mwenyezi Mungu hasa mmemfikiria vipi? Ukatumia maneno yake kama hayo, na huku kuna alati muzikia ambavyo ni haramu Kiislamu, halafu unatumia aya ya Qur'ani kwamba ndo kadamnasi iko mbele yake, mwanamke kapewa abiati, tufikishie ujumbe wetu kwa watu, mwanamke kapewa. Kwa hapo dua kama ile, Rabbi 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 uliumba mbingu, Rabbi uliumba mbingu, maneno kama yale wasifanye maskhara wakati hakuna kubuli katika dua kama ile pale. Pale pahala ni pafujo, pahala penye madhambi, pahala pana kila aina ya uasharati, watu wamelewa, watu wanakuja pale backless, migongo yao iko nje, wanademka, haiwezekani pale paombwe dua namna kama ile pakubaliwe. Ndio maana Waislamu wenyewe watakaomba dua, idha tawaffarat shuruti alqubul, pindi zikithibiti sharti za kukubaliwa dua, hapo watapoomba maneno hayo Waislamu. Sio wako katika kufanyia maskhara kitabu cha Mwenyezi Mungu hapo alafu dua ikubaliwe, abadan. Hapo ni pahala pa hatari, panaweza kutokezea vitu vya hatari, jumba likazama lote kwenye ardhi chini na watu wake. Kwa nini? Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'an, waqad nazzala alaykum fi kitabillahi, enyi Waislamu, tumeteremsha maneno ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu. Maneno gani? An ya kwamba idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha, mtakapozisikia aya za Mwenyezi Mungu zinakanushwa, wayustahzau biha, na zinafanyiwa maskhara, kejeli iliyopita mpaka. Inna Allaha ma'a sabirina, yani na watu wamo katika pumbao lao la kidunia, pana madhambi ya kila aina pale panafanyika, halafu inna Allaha ma'a sabirina, huku mtu anademka nayo hivi. Hakuna istihzai kwenye Qur'ani iliyopita mpaka kuliko ile. Nini ufanye wewe ulionapo ulioko pahali kama hapo? Usistahi kadi uliopewa wala yuko nani mbele yako. Mwenyezi Mungu Mola wako aliyokuumba, ukiyashuhudia yale, fala taqudu ma'ahum, msikae pamoja na watu hao. Hapo pahala panaweza kuteremka zilzala yoyote, na kama haikuteremka duniani utaona kwa kiyama. Huenda Mwenyezi Mungu akayawacha duniani asiyafanye, lakini ukifika kwa Mwenyezi Mungu sasa utaulizwa, siku ulipokaa pahala kadamnasi, maneno yangu yanakufuriwa, maneno yangu yanafanyiwa stihzai, wewe ni alim mwanachuoni, ulifanya nini wewe? Fala taqudu ma'ahum, msikae pamoja na watu hao, hatta yakhudhu fi hadithin ghairi, labda waje katika mazungumzo mengine ya kidunia, lakini wakati ule hapafai. Na kama mtakaa pamoja, innakum idhan mithluhum, nyinyi mtakuwa mfano na wale kwenye madhambi, kwa sababu inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jamia, Mwenyezi Mungu atawakusanya wanafiki na makafiri ndani ya jahannam wote pamoja. Kwa hivyo hizi dua watakazoziomba waumini, sheti iwe sharti yake imepatikana, imethibiti kubuli ya dua zenyewe. Sio kila atakayesema Allahumma ighfir lilmu'minina popote pale alipo, japokuwa kuna vinanda nyuma yake vinapigwa na watu wanakuja pale backless, skin tight na hivi na hivi, iwe pale dua ndio inakubaliwa tu. Abadan. Pawe na heshima, pawe na adabu, ionekane kama kweli watu wanamuomba Mwenyezi Mungu, wametadhalali, wametadharai. Ndio hapo anaweza kuingia na maiti nayo Kiislamu vile vile katika dua zinazoombwa na waumini wake. Liqauli llahi tabaraka taala, ananufaika nazo dua za waumini maiti, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema, walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waislamu waliokuja baada ya kupita hao muhajirina na ansari, yakuluna, wanasema katika dua zao, Rabbana, mola wetu, ighfir lana, tusamehe sisi, wali ikhwanina, na ndugu zetu waislamu wenzetu, alladhina, waislamu ambao sabakuna, wametutangulia sisi bil imani, kwa imani, washaondoka duniani sasa hawapo.
Imma wapo hai au hawapo duniani, basi wasamehe ambao wametutangulia kwenye imani mwanzo wao. Wala taj'al, na wala usijalie Mwenyezi Mungu fi qulubina, katika nyoyo zetu, ghillan, kuwa na mifundo na chuki na husda na undani, lilladhina amanu, kuwafanyia wale waumini wenzetu. Rabbana, e Mola wetu, innaka raufur rahim, hakika wewe ni mpole mwenye rehema nyingi. Hii ni dua, na utapoisoma dua hii husomi aya ya Qur'ani nzima, walladhina ja'u min ba'd. Ukianza walladhina ja'u min ba'd, utakuwa unasoma dua ambayo imefundisha kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu. Wewe utapoomba utaanza moja kwa moja Rabbana, Mola wetu. Hapa sasa unaomba dua, lakini ukianza walladhina ja'u min ba'di haitakufaa, haikufai. Itakuwa unatoa maelezo na wale ambao waliokuja baada ya hao waliopita, yakuluna, wanasema watu hao, wewe itakuwa bado hujasema. Wewe sie wewe unaanza moja kwa moja rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Hawa waliozua mambo ya khitma haya, hoja yao kubwa ni kwamba sisi pale tunaomba dua, na anakwambia kwamba tunachokifanya pale ndani ya Qur'ani kwamba yako maneno kama haya na sisi pale tunaomba dua. Jawabu ni kwamba si dua, mwaisoma Qur'ani, na Qur'ani haikuja kwa sababu ya kusomewa maiti abadan. Na wakati mmepeana juzuu zile, sura hii walladhina ja'u min ba'du iko katika juzuu ya qad sami'a, na huenda mtu akapewa juzuu ya qad sami'a, mtu asikie uzuri sana hapa dalili yenyewe. Katika juzuu ya qad sami'a akapewa, iko kitimani, chapokea juzuu ile, kaipokea juzuu qad sami'a. Aya hii haiko katika sura yenyewe Mujadala, na aliyepokea juzuu kitimani hamalizi sura Mujadala nzima, ila kofi zimelia, atanyang'anywa. Hata kama yuko katika aya, kutoka mtu achukue juzuu tu ile, wakati umekwisha. Haya ndiyo maskhara ambayo Mwenyezi Mungu anasema, idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taqudu ma'ahum. Maskhara makubwa sana hayo. Kofi tu basi inatosha kumstopisha mtu kutamka maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hii aya ipo katika sura za mbele, imma katika Hashri au Mumtahina, lakini kad samia sura Mujadala ataimaliza yote mtu, haipo aya hii. Na wakati ipo khitimani mtu hafiki kuimaliza mtu sura Mujadala, kofi zitalia, pengine makala ya mwanzo tu na ya pili yake tu basi imekwisha, hafiki popote. Kwa hivyo hata hiyo dua hiyo unaoisema kwamba sisi tunasema kwa Mwenyezi Mungu anasema, basi hafiki msomaji alipojuzuu kufika kule abadan, hafiki. Isitoshe, la kuchekesha ni kwamba wanaopokea juzuu hizi khitimani wengi Qur'ani imewapa mgongo hivyo, imewapiga chenga, maneno ya Mwenyezi Mungu yako mbali na wao. Kuna wengine hawakupita hata chuoni, kuna wengine wamepita chuoni lakini hawakufika hata lam yakuni kabisa, na wengine wamefika lam yakuni na sura nyingine, lakini Qur'ani hawanayo tena, Mwenyezi Mungu ameshawapokonya, hawana mtalaa nayo, hawairevise, hawajui kitu. Usije ukastaajabu katika kufanya uchunguzi wako, kama umekaa na mtu bavuni hivi kisha ipokea juzuu ameikamata kinyume nyume hivi. Hayo yamepatikana kwa ushahidi wa kuona kwa macho, sio kuhadithiwa. Kinyume nyume kakamata Qur'ani mtu, na anajitahidi pale mwenyewe na mwenye mdomo, anakisoma kitu gani huyo? Kumbe kaikamata upside down. Sema la, mambo hayo kumbe ndio kwa na hatari sana. No. Unafanya experiment, unakaa pale unatazama mtu yumo mwenye kujitahidi hivi na ananguruma tu, usikii chochote namna kama hii. Usubutu atoe lafzi za Qur'ani zisikilikane, usubutu. Qur'ani jihadi kuisoma.
Vita papatu papatu, we na ulimi wako na koo lako na tumbo lako, kifua chako, akili yako kati ule na moyo wako hadhir kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu pale ufanye makosa. Saunu lisani, unatumia kuhifadhi ulimi anil khata'i, kutenda makosa fi kitabi la ta'ala. Sio maskhara pale, jihadi ile. Yoyote aliingia kwenye bahari ya Qur'ani muudi anakwambia kwamba vita vikubwa bwana, sio mchezo. Ukimaliza makara moja uhoi, una sweat mwili mzima, taabani, kwa sababu kila kitu kwenye mwili wako kinafanya kazi wakati ule unaposoma ya kweli, hasa na Mwenyezi Mungu. Hakika kama ta Qur'ani upside down pale, na ngoja kopi zije pale zili, anaona haya maskini, bora usipokee. Naipokelea nini? Kujitukania tu, kujitwika mzigo madhambi tu. Kwani ukisema sijui itakuwa nini? Si hujui tu. Lazima apokee mbele za watu, ataona haya, ataonekana yeye hajui na hivi na hivi. Tahamaki, Qur'ani kaipokea upside down, kaikamata, hawezi kujua hata msahafu aweke vipi. Basi katika yanomfaa maiti ni dua za Waislamu wanapoomba kuwaombea Waislamu wenzi wao, ikiwa ni Muislamu wa kweli na wale waombaji wako kwenye hishma ambazo zitawafanya dua zao zikubaliwe. Sio kila pahala watu wakiomba itakubaliwa tu, hata kama walioyafanya hapo ni mambo ya khurafati, wamemzulia Mtume Mwenyezi Mungu uongo kwamba wakiomba itakubaliwa tu. La, idha tawafarat, pindi zikipatikana kwa wingi shuruti alqubuli, sharti za kukubaliwa dua. Hiyo ni aya ya Qur'ani. Kisha tutaingia darasa inayofuatia, wa amma alahadithu, ama kwa upande wa hadithi zenye kuthibitisha hayo ya kunufaika maiti kwa dua watazoomba Waislamu, anasema fahiya kathiratun jidda, hadithi ni nyingi sana. Ataingia baadaye kuelezea habari hiyo, lakini kwa leo kwanza tufikeni hapa. Wallahu a'lamu, Mwenyezi Mungu ndiye ajua. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على رسول Allah Muhammad صلى Allah عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم زينا بزينة القرآن وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم أكرمنا ولا تهنا، وزدنا ولا تنقصنا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وكن لنا ولا تكن علينا، وارفعنا ولا تضعنا. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا عالم السر منا لا تكشف الستر عنا، وعافنا واعف عنا، وكن لنا حيث كنا. يا مغيث أغثنا واصرف عنا السوء، يا مغيث أغثنا واصرف عنا السوء. اللهم قنا السوء بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. ألطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا في هذه الليلة العظيمة ذنبا إلا غفرته، ولا كربا إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيتك، واقسم لنا من طاعتك ما تبلغنا به جنتك، واقسم لنا من اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. لا تجعل مصيبتنا في ديننا، لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم رب الناس أنت مذهب البأس، يا رب أذهب البأس واشفي أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، نسألك اللهم شفاء لا يغادر سقما، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وبلغنا مما يرضيك آمالنا. اللهم اشف كل مريض وارحم كل ميت، اللهم اشف كل مريض وارحم كل ميت، اللهم اشف كل مريض وارحم كل ميت، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. ربنا اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد، ونعوذ بك من النار وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد. اللهم وما قضيت لنا من الأمور فاجعل عاقبتها رشدا، فاجعل عاقبتها رشدا، فاجعل عاقبتها رشدا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى Allah على سيدنا Muhammad النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.